Brother heshima yako.
Asante, habari vipi mzee?
Safi za masiku bwana.
Safi kabisa mzee.
Ishu ya Lulu toka imetokea imezungumzwa mengi. Wewe kama mtu wake wa karibu, labda kuna toka alivyoenda gerezani, kuna ushapata kwanza nafasi ya kuzungumza naye
Unaposema amezungumzwa mengi na nani? Yani amezungumzwa mengi na nani? Yani
kwenye mitandao, namaanisha kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakimpa pole, wengine wakisema hukumu bado kama ilikuwa stahili hukumu hiyo, kifo cha Kanumba ni kikubwa sana kuliko hicho, kuliko hukumu aliopewa.
sasa mimi nafikiri wanaozungumza hawajui sheria, na nafikiri jaji, mahakama kuu na jaji wao wanauelewa zaidi kuliko hata hao wanaozungumza kwenye mitandao, kwa sababu sidhani kama wangekuwa wao ni wanasheria wangekuwa wako mtaani, na sidhani kama wangekuwa wao wanajua sheria pia wangezungumzia kwenye mitandao. Na ndio maana hata jaji alivyotoa hukumu kwa Eliza hakufuata maoni ya mtaani, hawakuitolea mtaani, zifuatwa process, ameangalia vifungu vya sheria ambavyo vimemtia hatiani, lakini ameangalia aina ya mazingira ya kesi, kwa sababu Eliza amejielezea, mashahidi wameeleza, kila mmoja ameeleza kwa upande wake. Kwa hiyo jaji ameangalia katika hukumu yake, ameona anastahili kufungwa hivyo. Kwa hiyo anayesema kwamba aba Eliza ameonewa, ame nini, yote hiyo sasa sisi, mimi mwenyewe sijui sheria. Hata wanaozungumza sidhani kama wanajua sheria. Yaani kila mtu anazungumza lake. Na bahati nzuri Eliza alikuwa na mwanasheria wake, jamhuri ilikuwa na sheria wao, lakini bado jaji alikuwa na maamuzi yake na sheria anaijua. Kwa hiyo wanaposema labda kahukumiwa miaka mingi au hajahukumiwa, wengine wanatamani kwamba angekuwa nje. Of course kila mmoja anatamani iwe hivyo, lakini mwisho wa siku sisi wote hatujui sheria. Kwa kilichotokea tunamshukuru Mungu. Mimi nafikiri iko hivyo.
Sawa, lakini pia kulikuwa kuna taarifa kwamba mwanasheria yake angekata rufaa, ila baadaye zikaja nyingine za chini chini kwamba Dr. Cheni alienda kumuona Eliza akamwambia kwamba basi rufaa isikatwe, yeye atatumikia tu hicho kifungo.
Hizo ni story. Mimi kwanza siku ya judgment mimi sikuwepo. Nilikuwa nimepata dharura ya safari na nimerudi juzi, na siku moja, yani tangu nimerudi sijabahatika kuonana na Eliza, yani tangu amehukumiwa. Kwa hiyo hizo taarifa nafikiri ni watu tu wameamua kusema. Sasa sijui ameniambilia wapi, kwa sababu labda ameongea na mtu mwingine, labda kweli anatamani isikate rufaa, anatamani ikate rufaa. Kuna mtu ambaye anapenda kukaa jela. Kama kuna mwanasheria anasema kuna kukata rufaa, kuna umuhimu wa kukata rufaa, basi nafikiri kutafuatika hizo mtaziona hizo process ambazo za kukata rufaa zipo. Mwanasheria akisema tusikate rufaa, sawa, lakini kusema kwamba nimekutana na Eliza tukazungumza kwamba eti Eliza amesema tusikate rufaa au sijakutana tena na mwanasheria pia, yani sijakutana na mtu yeyote mpaka sasa. Mimi nimerudi juzi safari, na Mungu akipenda labda wakati wote nitaweza kwenda kumuona. Kwenda kumuona nitaenda kumuona. Yes, na nimeplani hata Jumapili ijayo, Jumapili hii yani nitaenda pia kuonana na familia, maana tangu nimerudi nimefikia tu kazini. Hata nyinyi naona mmenifuata niko kazini. Kazi kwanza alafu vitu vingine vinafuata. Kwa nimekuja hapa mmenikuta niko kazini. Nafikiri kikubwa mimi nafikiri tumuombee. Alafu pia maneno haya hayafai. Hamwezi kujua yule tayari ameshahukumiwa anajisikiaje. Sawa, anaweza asisikie sasa hivi, lakini watu wanaokwenda kumuona watakuwa wanampelekea taarifa zipi? Wanazidi kumzidisha machungu, kwa sababu sisi tunaamini, sisi ndo tumemzunguka Eliza. Tunaamini Eliza hajatenda hilo jambo. Umeelewa? Yaani sisi tunaamini, mimi binafsi naamini hivyo, kwa sababu tunaongea naye kila siku tangu matatizo yalipokuwa. Mimi binafsi nasema hajatenda, lakini kama jaji amemwona ametenda au amemhukumu kwa sababu limetokea hilo tukio, basi hiyo ni sheria ndio imesema hivyo. Kwa hiyo tumuombee. Ni binti mdogo. Hata hiyo adhabu aliyopewa mimi naona ni kubwa kwa binafsi. Kwa kuwa bila kusudia tulikuwa tunategemea labda angefungwa hata kifungo cha nje cha mwaka mmoja maybe. Lakini kama nilivyokuambia hatujui sheria. Yaani mimi sijui sheria inasemaje. Kwa hiyo tumuombee.
Sawa, tumalizie na hili. Na wewe ni mtu ambaye uko kwenye tasnia ya filamu.
Kanumba ulikuwa unamuelewa na ulikuwa unafuatilia kazi zake na isitoshe ushafanya naye kazi.
Kweli kabisa.
Umeona upande ambao sasa hivi aliona upande wa mama yake Kanumba anamaanisha. Una lolote la kuzungumza?
Labda niseme Kanumba sio tu kwamba ni mwigizaji mwenzangu. Mimi wakati naoa Kanumba ndio alikuwa best man wangu. Kuanzia send off mpaka harusi, mpaka big party yangu. Kilichotokea ni bahati mbaya. Yaani kilichotokea naweza kusema kwamba hakuna aliyejua au hakuna aliyeshuhudia kama hili tukio limetokea. Hakuna aliyethibitisha kama limetokea. Mimi nasema yote ni mipango ya Mungu, lakini sheria zina mipango yake. Mipango ya Mungu, nimpe pole mama Kanumba kwa kupotelewa na Kanumba, lakini nimpe pole pia na mama Lulu. Lakini tuchukulie tu upande wa pili. Tuchukulie tu upande wa pili. Leo hii kama bahati mbaya Eliza ndo angekuwa amekufa, bahati mbaya pale katika purukushani zao wakati wa masuala yao ya kimapenzi, Eliza angekuwa amekufa, Kanumba asingekuwepo kwa sababu angefungwa maisha, kwa sababu kwanza Lulu alikuwa ni mdogo kiumri, ana umri alikuwa na miaka 17. Hata kama walikuwa na mahusiano ya kimapenzi kama marafiki, lakini umri wake ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo hapo tunazungumzia mambo mengine. Afadhali Lulu amefungwa miaka miwili, lakini Kanumba saizi nafikiri angekuwa amefungwa maisha, kwa sababu kwa maelezo ya Eliza ni kwamba Kanumba alimshikia panga, lakini kwa maelezo umri wa Eliza ulikuwa ni mdogo, na tunafahamu sheria za Tanzania miaka 17 bado ni mdogo. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana kama vile ni mtu ambaye alikuwa anamuingilia binti ambaye mwenyewe umri mdogo. Kwa hiyo tungekuwa tunazungumza mengine, lakini Mungu tu amemnusuru marehemu Kanumba, amefariki yeye. Hakuna mtu ambaye angeweza kukubaliana na kwamba Lulu angekuwa amekufa alafu jamhuri ingesema ingemtoa leo Kanumba nje au angefungwa miaka michache, angesema namna gani. Lakini hii imetokea na Lulu alikuwa miaka midogo. Hata ukiangalia judgment, sijui, ndio maana nasema sijui sheria, kwamba sisi wenyewe tunaona kwa nini amehukumiwa, wakati kwanza Eliza alikuwa mdogo, alikuwa umri mdogo. Lakini pia kwa maelezo ya Eliza, Kanumba ameteleza, ameanguka. Hata kwa mfano, labda kwa mfano bahati mbaya amemsukuma, bahati mbaya kwa mfano akaenda akajigonga, ni kama alikuwa anajitetea. Wewe mtu amekushikia panga anakupiga na kwa mabapa yale, lazima unaweza ukajitetea na ukafanya hivyo, ikatokea bahati mbaya. Haikutokea kwamba Kanumba kachomwa na kisu, hamna. Kila mtu anayetoa ushahidi ni kwamba Kanumba amefanya nini? Amejigonga. Kwa hiyo mimi niipe pole familia zote mbili, nimpe pole mama Kanumba, nimpe pole mama Lulu.
Nikushukuru sana.
Asante na washukuru sana.
Asante sana.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.